Lengo la kuhakikisha Tanzania inakuwa kitovu cha kutoa huduma za kibingwa katika ukanda wa Afrika Mashariki na nchi za Afrika ya Kati zimeenda sambamba na kuhakikisha hospitali za Ocean Road, Moi, Muhimbili na JKCI zinakuwa na huduma bobezi na za kibingwa ambazo hazipatikani katika nchi za Afrika Mashariki na Kati. Lengo hili limemsukuma Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuhakikisha hospitali hizi zinakuwa na madaktari bobezi lakini na vifaa tiba vya kisasa ambavyo vinahitajika hivi sasa katika sekta ya afya duniani. Hii leo katika mkutano wa Afrika wa nishati ambao umehusisha marais wa bara la Afrika, hospitali hizi zimeweza kutoa huduma za kibingwa na bobezi kwa wagonjwa ambao wamehudhuria mkutano huu.
Kwa majina naitwa Alex Joseph, ni daktari bingwa wa upasuaji wa moyo, mishipa ya damu na kifua, cardiothoracic and vascular surgery kwa Kiingereza, katika taasisi ya moyo ya Jakaya Kikwete, lakini pia ni makamu mwenyekiti wa utalii tiba ambaye Kiingereza ni medical tourism. Tupo hapa leo katika mkutano mkubwa kabisa wa NH M300. Na kwa nini tupo hapa kama sisi watu wa tiba? Kwanza tunajua energy is health. Endapo hakuna energy hakuna afya. Kwa nini tunasema hivyo? Tunasema hivyo kwa sababu teknolojia ya sasa ya kutoa tiba inahitaji energy. Vifaa tiba viko ambavyo serikali imewekeza ni vinahitaji energy muda wote viweze kuoperate, lakini pia kupitia hii energy imeweza kusambaza hii tiba sio tu katika mikoa hii mikubwa labda ya Dar es Salaam, lakini mpaka kwenye level ya mikoani na wilayani. Kwa hiyo sasa hizi tiba, hata tiba bobezi zinapatikana mpaka kule vijijini kwa sababu energy imefika kule. Lakini kupitia hii energy na hivi vifaa tiba ambavyo vimeweza kununuliwa na serikali, imeweza kuleta ubobezi katika utoaji wa huduma zetu. Na hasa kwa mfano kwa Jakaya Kikwete tunatoa tiba ubobezi, upasuaji wa moyo, mishipa ya damu na kifua, kuanzia kupitia tundu ndogo au kwa kupitia kwa kufungua kifua. Na hii sasa imeweza kuleta mvuto kwa wageni wa kutoka nchi mbalimbali ambazo ni jirani zetu, ambako bado kidogo katika utoaji wa huduma hizi za moyo na mishipa ya damu uko chini, kuweza kuja sasa. Na hii sasa inazidi kuleta uchumi. Kwa hiyo tumeona hii nafasi ni muhimu sana tuwepo hapa, kwa sababu mataifa mengi yanakuja hapa na delegates wao, ili tuweze sasa kuwaambia kwamba kupitia energy namna gani serikali imeweza kuexpand tiba katika nchi na namna gani jirani zetu, nchi jirani wanaweza wakaja wakanufaika na uwekezaji mkubwa uliofanywa na serikali katika tiba, na hii ndio tunaita tiba utalii. Kwa hiyo kwa hapa tangu tumefika, tumeona wageni wengi wamekuja kwenye banda letu, tumekuwa tunawasimulia huduma ambazo tunazitoa, lakini pia tumeweza kutembea na kuwafuata sehemu mbalimbali kwenye station mbalimbali, tunakuweza kuwaambia kitu gani tunakifanya na hasa kwenye tiba utalii, na kuwakaribisha sasa waweze kuja Tanzania waweze kupata hizi huduma za tiba utalii bobezi. Asanteni. Pamoja na kuja hapa na kutangaza tiba utalii kupitia kikao hichi, lakini pia tupo hapa katika kuhakikisha wageni wetu wote kutoka nchi zote na wale wazawa afya zao zinakuwa imara. Kwa maana tupo hapa kutoa tunaita emergency services. Kwa hiyo delegate yoyote, mjumbe yoyote akipata matatizo yote ya afya, basi kuna magari yetu nje, ambulances, lakini pia na timu kubwa ya medical tupo around kuhakikisha kwamba tunaokoa afya yake, tunaokoa maisha yake. Kwa kweli Rais Samia amekuwa na mchango mkubwa sana katika tiba utalii. Kwanza kuwapeleka wataalamu kusoma nje, kwa sababu tiba utalii bila kuwa na wataalamu katika tiba bobezi huwezi kufanikisha. Kwa hiyo katika awamu zake amepeleka wataalamu wengi sana, na hasa kwa upande wa Jakaya Kikwete asilimia kubwa ya wataalamu wa magonjwa ya moyo tumesoma nje ya nchi. Kwa hiyo tumepata utaalamu kule na sasa tunatibu, lakini pia mpaka tunapata nafasi ya kuweza kutibu sasa wenzetu, majirani zetu kutoka nchi za nje, lakini pia kuweza kununua vifaa ambavyo ni ghali sana.
Vifaa zaidi ya bilioni 3, bilioni 4, vifaa vya kuweza kuchunguza magonjwa ya moyo na kufanya kuzibua mishipa ya damu ya moyo. Huu ni uwekezaji mkubwa sana kwenye tiba utalii. Kwa hiyo kupitia haya kwa kweli sasa amefungua milango na sasa tunaona wageni wengi wanaona hii ndio kama destination center ya medical tourism. Ni kweli kabisa tiba utalii actually, ukiangalia maana ya tiba utalii ni kwa yule mgeni kuja kupata tiba kwenye nchi fulani, lakini pia sisi tuna tiba utalii ya ndani. Kwa hiyo katika hiyo tumeweza kutembelea TANAPA Arusha, tumeweza kutembea Ngorongoro, tumeweza kutembelea sehemu mbalimbali Zanzibar, na tumeweza kutengeneza mikataba mbalimbali na watu ambao wanadili na tourism, general tourism, ili kuweza kuwapata wale wageni wanaopita kwa ajili ya kuja tu mbugani au sehemu mbalimbali za utalii kuja kuona utalii wetu, basi wanapopata matatizo ya kiafya au hata bila kupata kwa ajili tu ya kuja kufanya check up, basi waone kwamba kuna kituo kikubwa ambako ni JKCI, ili wanaweza wakapata huduma zote za uchunguzi, lakini pia na matibabu bobezi ya moyo. Kuhusu uhusiano wa taasisi zetu hizi kubwa Muhimbili, Jakaya Kikwete na Moi na mashirika ya utalii, kupitia mwenyekiti wa tiba utalii wa taifa Profesa Janabi, lakini pia na mwenyekiti wa kamati Dr. Kisenge ameweza kuhamasisha, na hata kwa taasisi hizi sasa tumeanza kusaini mikataba na hawa watu wa utalii. Kwa mfano tumesha saini mkataba na watu wa TANAPA, na lengo kuu ni kuweza kuwapata hawa wagonjwa ambao hawa watalii wanaoenda kwenye mlima kwa mfano Kilimanjaro, wakawa wanakuja kwa ajili ya utalii na kupanda mlima Kilimanjaro, lakini wakapata changamoto ya afya, basi waweze kujua kwamba kuna sehemu kama Jakaya Kikwete, Muhimbili au Moi wanaweza wakapata utatuzi wa changamoto ya matatizo yao ya kiafya. Hapo awali ilikuwa wakishapata matatizo kama haya wanapanda ndege za kodi wanaelekea Nairobi, lakini kwa sasa tumepeleka awareness kwamba hizi huduma zipo hapa, huduma bora kabisa za kibobezi, na sasa zinapatikana hapa. Kwa hiyo hata airport sasa hivi tunaweka vituo vya screening. Kwa hiyo mgeni akija ataijua taasisi, atajua tatizo fulani, anaweza akahudumiwa kwenye hospitali hizi kubwa, basi inakuwa rahisi na yeye anakuwa ana uhakika wa afya yake akiwepo ndani ya nchi.
Okay, naitwa Dr. Enga Jackson Kaale, ni daktari bingwa wa upasuaji wa ubongo, uti wa mgongo na mishipa ya fahamu. Ni daktari katika taasisi ya mifupa ya Moi. Taasisi yetu ya mifupa ya Moi ni taasisi ya serikali ambayo inatoa huduma kwa wagonjwa wote wa mifupa, uti wa mgongo na mishipa ya fahamu. Tunatoa huduma kwenye wagonjwa waliopata ajali na wagonjwa wenye magonjwa ya sehemu hizo husika. Taasisi yetu kutokana na uwekezaji mkubwa uliofanywa na serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan katika vifaa, usomeshaji wa watoa huduma, imeweza kujikita kutoa huduma mbalimbali za kisasa hapa nchini Tanzania. Taasisi ya mifupa ya Moi iko accredited na taasisi mbalimbali duniani. Kwa mfano AO Alliance, AO Trauma inafunza madaktari kutoka nchi mbalimbali ambao wanapenda kuanza kufanya pasuaji za kibobezi, na inasaidia hizo nchi kuanza kufanya hizo pasuaji, na madaktari hao wameonekana wakifanya vizuri sana katika nchi zao. Sio tu hapo, pia tumepewa accreditation ya kuwa maabara bora katika nchi za Afrika. Taasisi yetu inatoa huduma nzuri sana kwa Watanzania. Kwa hiyo tunapenda kuwakaribisha wote ambao mna matatizo hayo ya mifupa, uti wa mgongo na mishipa ya fahamu, muweze kuja mpate huduma za kibobezi zilizo bora kwa weledi kutoka kwa watumishi wetu.
Kwa majina naitwa Agnes Blas Ngoi, ni mtaalamu wa tiba mionzi, mjumbe wa kamati ya utalii tiba kutoka taasisi ya saratani ya Ocean Road. Ushiriki wetu katika mkutano wa wakuu wa Afrika kuhusu nishati umetuwezesha kutangaza huduma mbalimbali zinazopatikana katika taasisi yetu, ikiwemo huduma za uchunguzi wa saratani pamoja na matibabu ya saratani. Tuna mashine mbalimbali za uchunguzi pamoja na kitengo maalum kwa ajili ya uchunguzi wa saratani, lakini pia kwa upande wa tiba tuna mashine za kisasa pamoja na dawa za kutosha kwenye matibabu ya saratani.
Ushiriki wetu umejikita zaidi pia katika kutangaza huduma ya uchunguzi kwa kutumia mashine ya kisasa kabisa ambayo inaitwa PET CT scan. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuwezesha kuwepo kwa mashine hiyo nchini, kwani kwa miaka mingi sana wananchi walikuwa wakipata uhitaji wa mashine hiyo ili kufanyiwa uchunguzi wa awali wa saratani, na wamekuwa wakisafiri kwenda nchi mbalimbali kama vile India na South Africa. Lakini tokea mwaka jana mwezi wa 7 tulipoanza huduma hii ya PET CT scan, wale wananchi ambao na wagonjwa mbalimbali walikuwa wakihitaji huduma hiyo wamekuwa wakiipata katika taasisi yetu na kwa gharama nafuu kabisa ukilinganisha na nchi nyingine na gharama za nchi nyingine ambao wanatoa huduma kama hiyo. Kwa kuongezea ni kwamba mashine ya PET CT scan ambayo tunayo pale taasisi ya saratani ya Ocean Road ni ya kisasa, ina teknolojia mwaka 2024, mwaka jana. Kwa hiyo inawezesha wataalamu kufanya kipimo hicho kwa kutumia dozi ndogo kabisa ya mionzi ambayo inasaidia mgonjwa aweze kufanya kipimo hicho mara nyingi zaidi kwa mwaka ukilinganisha na teknolojia ya mashine nyingine zinazopatikana katika nchi nyingine za Afrika. Kwa hiyo kwa Afrika Mashariki na Afrika ya Kati, Tanzania, taasisi ya saratani ya Ocean Road ndio tuna mashine ya kisasa zaidi katika uchunguzi wa awali wa saratani. Katika upande wa tiba utalii, taasisi yetu ina kamati maalum ambayo inafanya kazi katika kuhakikisha kwamba tunashirikiana na nchi mbalimbali kama vile Komoro, Zambia, Burundi, Kongo pamoja na Malawi ili kuhakikisha kwamba tunakuwa na mahusiano mazuri, na hata wamekuwa wakitutumia wagonjwa kutoka katika nchi zao. Kwa mwaka jana tu tumehudumia wagonjwa nje, foreigners, zaidi ya 500. Kwa hiyo tunaona kwamba tiba utalii katika taasisi yetu imeendelea kukua kutokana na vifaa tulivyonavyo, lakini pia kutokana na madaktari bingwa na mabingwa bobezi walioko katika taasisi yetu ya saratani ya Ocean Road. Vile vile uwepo wa rasilimali watu pamoja na vifaa imetusaidia kutoa huduma zote za saratani kwa pamoja katika taasisi yetu kuanzia uchunguzi mpaka matibabu. Kwa hiyo katika mkutano huu wa nishati sisi tumeonana na baadhi ya viongozi kutoka katika nchi mbalimbali za Afrika ikiwemo mawaziri kutoka Komoro pamoja na nchi ya Zambia na Ethiopia, na tumeweza kuongea nao kuhusu tiba utalii ili waweze kutulinki na wahusika ambao wanasimamia sekta za afya katika nchi zao na kutusaidia ili tuweze kufanya nao kazi kwa urahisi zaidi.
Jina langu ni Mwanaada Ahmad Kilima. Mimi ni daktari wa magonjwa ya ndani na mfumo wa upumuaji kutoka Hospitali ya Taifa Muhimbili. Na leo hii tumeshiriki katika kongamano hili la nishati. Na wengine watashangaa sisi ni taasisi ya tiba, taasisi ya Muhimbili, lakini tuko hapa kwa sababu kuna uhusiano wa moja kwa moja kati ya nishati na afya. Lakini vile vile tupo kwa ajili ya utalii tiba, kwamba tumechukua fursa hii ya huu mkutano mkubwa kabisa wa mataifa mengi ya Afrika kutangaza huduma zetu. Hospitali ya Taifa Muhimbili ndio kitovu cha utalii tiba nchini, kwa sababu tumebobea katika matibabu, uchunguzi, mafunzo na vile vile tafiti katika magonjwa mbalimbali ikiwemo tiba za kisasa kabisa za upandikizaji wa organ kama vile upandikizaji wa figo, upandikizaji wa kifaa cha usikivu yani cochlear implant, upandikizaji wa mimba na vile vile upasuaji wa kutumia tundu dogo yani laparoscopic surgeries na mengine mengi. Lakini hayo ni machache tu, kuna huduma nyingi sana tunazitoa ikiwemo uchunguzi wa magonjwa mbalimbali kwa kutumia teknolojia za kisasa, ikiwemo MRI, CT scan na maabara ambayo ina udhibiti wa ISO. Na kwa sababu hiyo tumekuwa kivutio hata katika maonyesho haya. Tumepokea wageni wengi ambao wamependa sana huduma zetu kwa namna tunavyozinadi, na kuna ambao wanazifahamu. Hivi punde tu mwezi wa Novemba tulikwenda nchi ya Komoro, ambapo Wakomoro wengi wamekuja kutokana na faida ya utalii tiba wa sisi kujitoa kwenda kule.
Na pia tuna jambo kubwa sana lingine ni kwamba tuna baadhi ya wahudumu pale hospitalini kwetu ambao wanazungumza lugha zaidi ya moja za Afrika au mbili. Kwa hivyo kuna Kiswahili, Kiingereza, lakini kuna wanaozungumza mpaka lugha za Kifaransa na Kiarabu. Kwa hivyo tuna uwezo wa kupokea wageni kutoka pande yoyote ile ya Afrika, jambo ambalo linatokea hadi sasa. Kwa hiyo tunatamani Waafrika wote wafahamu kama ilivyo hapa kwamba tunatoa hizo huduma na tuna uwezo wa kuwapokea. Jina langu ni Mwanaada Ahmad Kilima. Mimi ni daktari wa magonjwa ya ndani na mfumo wa upumuaji kutoka Hospitali ya Taifa Muhimbili. Na leo hii tumeshiriki katika kongamano hili la nishati. Na wengine watashangaa sisi ni taasisi ya tiba, taasisi ya Muhimbili, lakini tuko hapa kwa sababu kuna uhusiano wa moja kwa moja kati ya nishati na afya. Lakini vile vile tupo kwa ajili ya utalii tiba, kwamba tumechukua fursa hii ya huu mkutano mkubwa kabisa wa mataifa mengi ya Afrika kutangaza huduma zetu, kwa sababu tunafahamu na tunajivunia kwamba taasisi ya shirika Hospitali ya Taifa Muhimbili ndio kitovu cha utalii tiba nchini, kwa sababu tumebobea katika matibabu, uchunguzi, mafunzo na vile vile tafiti katika magonjwa mbalimbali ikiwemo tiba za kisasa kabisa za upandikizaji wa organ kama vile upandikizaji wa figo, upandikizaji wa kifaa cha usikivu yani cochlear implant, upandikizaji wa mimba na vile vile upasuaji wa kutumia tundu dogo yani laparoscopic surgeries na mengine mengi. Lakini hayo ni machache tu. Kuna huduma nyingi sana tunazitoa ikiwemo uchunguzi wa magonjwa mbalimbali kwa kutumia teknolojia za kisasa, ikiwemo MRI, CT scan na maabara ambayo ina udhibiti wa ISO. Kwa hivyo tunajivunia hilo, na kwa sababu hiyo tumekuwa kivutio hata katika maonyesho haya. Tumepokea wageni wengi ambao wamependa sana huduma zetu kwa namna tunavyozinadi, na kuna ambao wanazifahamu. Hivi punde tu mwezi wa Novemba tulikwenda nchi ya Komoro, ambapo Wakomoro wengi wamekuja kutokana na faida ya utalii tiba wa sisi kujitoa kwenda kule. Na pia tuna jambo kubwa sana lingine ni kwamba tuna baadhi ya wahudumu pale hospitalini kwetu ambao wanazungumza lugha zaidi ya moja za Afrika au mbili. Kwa hivyo kuna Kiswahili, Kiingereza, lakini kuna wanaozungumza mpaka lugha za Kifaransa na Kiarabu. Kwa hivyo tuna uwezo wa kupokea wageni kutoka pande yoyote ile ya Afrika, jambo ambalo linatokea hadi sasa. Kwa hiyo tunatamani Waafrika wote wafahamu kama ilivyo hapa kwamba tunatoa hizo huduma na tuna uwezo wa kuwapokea. Utalii tiba umewezekana kwa sababu ya uwekezaji mkubwa sana uliofanyika na serikali yetu. Uwekezaji katika miundombinu ya afya, uwekezaji katika vifaa tiba, lakini kikubwa zaidi ni mafunzo, kwa sababu tunao wataalamu wa kila tahsusi, yani speciality na super speciality. Tuna maspecialist wote. Kuna program maalum ya Wizara ya Afya ya serikali inayoitwa program ya Mama Samia ya ubingwa bobezi, ambako wataalamu wa afya hupelekwa masomoni kama seti. Kuna mtaalamu ambaye ni daktari bobezi, kuna mtaalamu ambaye wa maabara, mtaalamu wa radiolojia, mtaalamu wa famasia na muuguzi na kadhalika, ambao wanaporudi katika mafunzo haya ya muda mfupi na muda mrefu wana uwezo wa kuanzisha au kuendeleza matibabu bobezi katika taasisi husika. Kwa hiyo kutokana na programu hiyo na nyingine nyingi, tumeweza kufanya matibabu ya kibobezi yawezekane katika taasisi yetu na taasisi nyingine kubwa za afya nchini ikiwemo JKCI, Moi na Ocean Road. Kwa hiyo sio tu kwenye infrastructure, yani miundombinu, bali tunajivunia sana na tunamshukuru Mwenyezi Mungu na tunampongeza sana rais wetu kwa initiative hizi kubwa anazozifanya za kufanya Tanzania iwe kitovu cha utalii tiba katika East and Central Africa.
Naitwa Abdul Malik Molel ambaye ni mkurugenzi mtendaji wa taasisi inaitwa Global Medicare. Ni taasisi inayohusiana na tiba utalii ama medical tourism, na nipo hapa katika maonesho haya ama katika kikao hiki cha 300 Mission ya Energy mwaka 2025 katika viwanja hivi vya ukumbi wa Mwalimu Nyerere hapa, na kubwa ambalo tunalolifanya kama tiba utalii, mimi kama taasisi nimeteuliwa na Ministry of Health kwa kushirikiana na hospitali mbalimbali ambazo ni Referral National Hospital. Hapo namuongelea Muhimbili National Hospital, Naongelea hospitali ya taifa ya moyo ya Jakaya Kikwete, naongelea hospitali. Na kubwa la kushiriki ni upande wa security kwenye upande wa afya, lakini la pili katika kubwa la kushiriki ni kutangaza tiba utalii. Wote tunafahamu, moja, bila energy, bila nishati hakuna afya. Kwa nini ninasema hivi? Moja, usukumaji ama ufanyaji kazi wa vifaa tiba, naongelea MRI. Hatuwezi kuwasha MRI kama hatuna energy. Hatuwezi kuwasha CT scan na ikafanya kazi kama hakuna energy. Lakini pia hatuwezi kuingia kwenye chumba cha upasuaji theater kama hakuna energy. Lakini nje ya hapo tutachunguzaje aina ya magonjwa ikiwa kama hakuna energy? Kwa hiyo mwisho wa siku, umuhimu wa sekta ya afya kuwepo katika kikao cha aina hii ni muhimu mkubwa sana. Kwa hiyo uwepo wetu kwenye tiba utalii, mmoja tu, Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, kwa maono yake, ujemedari wake, amejaribu kuwekeza kwenye energy Tanzania na kuziwezesha hospitali zote za taifa, hospitali za kanda na hospitali za mikoa na mfumo wote, hospitali za wilaya pamoja na hizo hospitali za chini ama taasisi ama zahanati mbalimbali, katika kuziwezesha kwenye vifaa tiba, kwa sababu sustainability, uhakika wa swala la nishati ya umeme upo garanti. Lakini la pili, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan katika kipindi chake hiki amewezesha kutoa mafungu billions of money kwa kusomesha madaktari bingwa na bingwa bobezi ili waweze kufanya kazi na kuja kutumia vifaa ambavyo vimekwisha wekezwa, kuja kutumia hospitali ambazo zimekwisha jengwa, ili moja tu waweze kutoa huduma bora kwa Mtanzania, lakini ni ile huduma ya basic health care pamoja na huduma inayohitaji mabingwa bobezi.